Nani aliyekwambia mwanamke anapigwa kwa ngumi? Nani aliyekwambia mwanamke anapigwa kwa makofi, kwa miko, sijui kwa mateke, vichwa? Ni vitu vya ajabu sana, ni vitu vya ajabu mno. Yaani tunaona leo watu wanamwagana damu eti kisa mume na mke wanapigana, kisa sijui jambo gani. Yaani hata kuku saizi zimeacha kupigana, kuku zimeacha kupigana. Mwanaume usimpige mwanamke kwa ngumi au kichwa au teke au kwa kutumia nguvu ulizonazo mwilini mwako. Mwanamke anapigwa kwa kanga. Mimi ni mwalimu wa ndoa, mimi ni mchungaji pia ni mwalimu wa ndoa. Humpigi mwanamke kwa ngumi. Watu leo wanatembea na magonjwa, leo watu wanatembea na maradhi. Tampiga ngumi moja, unashangaa ameshuka chini amekufa. Unaenda kusomewa kifungo cha maisha. Kwa nini yote hayo? Utaacha mambo mangapi yanaharibika? Hatupigani katika ndoa leo. Leo tunashauriana. Huyo uliye naye unaishi naye wewe humo ndani ni kama mke, ni mtu mzima. Na huyo wewe mme ni mtu mzima. Hakuna mtu ambaye ni mtoto humo ndani. Kwa nini mpigane? Kwa nini upige mke? Na kuna wanawake wanapiga wanaume. Acheni wanawake kupiga wanaume. Lakini na wanaume acheni kupiga wanawake. Kupigana ni mambo yalishapitwa na wakati. Mungu anakupa ndoa, hakukupa kama kitenesi au kidundo, kimdundo, uwe unadundisha tu, unapiga tu. Nimesuluhisha ndoa nyingi sana baba naenda kusuluhisha hiyo ndoa, nashangaa baba amepiga kichwa mama hapa, mama ameumuka, mdomo umeumuka, yani amevimba. Maana kama alikuwa anapigana na mwanamume mwenzie. Alafu wewe unafikiria huyu mke huyu uliyemvimbisha, umemvimbisha, umemvimbisha, afu kesho unataka akuite baby, honey, sweet, honey, baby, sijui nini, my chocolate. Ni kweli inapanda kweli? Ni kweli inapanda? Haipandi kabisa. Haipandi kabisa. Nikawa nimetumia muda huu kukuelewesha kwamba mwanamke hapigwi kwa ngumi na mateke na vichwa tulivyo navyo na nguvu tulizo nazo kwenye miili, bali mwanamke anapigwa kwa kanga. Mpeleke chumbani kule afu mpige kwa kanga, mtandike kwa kanga. Hapo ndipo unaonekana wewe ni mwanaume, wewe ndio mwanaume. Lakini sio mwanaume eti kutumia nguvu ulizo nazo mwilini, sio kweli. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kupokea message. Pokea kama dozi, kama kidonge, meza kabisa bila maji, lakini ili ikusaidie ndoa yako ikae salama. Na unaweza kuwa umebarikiwa sana na ujumbe huu, umebarikiwa na akaunti hii ya Pastor Nyundo. Unasikia huyu pastor kwa vitu anavyotushauri, tunatamani aende mbali zaidi. Tunatamani yani awe anatuletea vitu quality. Tunatamani tununue makamera, tuwe na studio ya kuweka kazi zetu zikae vizuri. Na tuna kazi, tuna mambo mengi ya kufanya. Unatamani kusapoti katika sadaka yako. Unatamani kusapoti pasipo kuchoka. Sapoti pasipo kuchoka. Biblia inaweza kutoa ni moyo, si utajiri. Basi naweza nikatamka namba hii ya sadaka. Usiwe na moyo mgumu katika kushiriki, manake unaposhiriki manake unajiunganisha na hii connection. Hii ni namba ya sadaka ambayo unaweza kwa muda mwingine unaweza kupiga ni 07 56 56 8003. 07 56 56 8003. Hapo utakutana na jina la Oliver Mgeyekwa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana na kupenda na kuthamini na kujali. Wewe ni wa thamani mno. God bless you. Usipige mke wako, mpige busu mke wako, mthamini na kumjali. Amen.